Wewe kama Mtanzania upo nje ya nchi yako ya Tanzania, unaisema nchi yako vibaya, yaani bila aibu unaonesha wazi kwamba ulipotoka nchi yako haina amani. Wakati umeondoka nchi ya amani, uliondoka vizuri na ukaamua kwenda kujitafutia maisha huko. Hivi kama ujamaa huyo anamuita sijui Nuruvazi, hivi anaongea nini? Anazungumza nini?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Vijana sasa hivi wameanza kukasirika na watu waliokuwa wako nje ya Tanzania. Tuna vijana tofauti tofauti, kila mtu anatoa maoni yake kutoka Tanzania na kutoka Kenya. Huyu kijana wa kwanza tuanze na yeye. Huyu kijana amesema bwana, anaongelea kuhusu Nuruvazi. Nuruvazi anamwambia we Nuruvazi, acha kushawishi vijana waende kufanya maandamano wakati wewe haupo ndani ya nchi, upo nchi za nje, unalipwa, unafanya kila kitu. Unashawishi wa maskini wa watu wasiojiweza waende kufanya maandamano, wanaenda kufa wao, unaishi maisha mazuri huko huko, ushatoka kwenye nchi, hauna habari na maandamano, hauna habari nani amekufa, hauna habari nani yupo hai. So simamisha hiyo habari ulioianza ya kwenda kusambaza maneno ya kuambia watu tokeni kwenye maandamano tarehe 9.
Wewe kama Mtanzania upo nje ya nchi yako ya Tanzania, unaisema nchi yako vibaya, yaani bila aibu unaonesha wazi kwamba ulipotoka nchi yako haina amani. Wakati umeondoka nchi ya amani, uliondoka vizuri na ukaamua kwenda kujitafutia maisha huko. Hivi kama ujamaa huyo anamuita sijui Nuruvazi, hivi anaongea nini? Anazungumza nini? Kila kukicha kazi yake kuhimiza maskini waingie barabarani kwa kuwadanganya, kuambia Tanzania ni matajiri. Haiwezekani mtu unakaa nyumbani unashindwa kula milo mitatu. Wewe una kazi, wewe ni mvivu, hutaki kujituma. Asiyefanya kazi zina asile. Wewe unataka milo gani mitatu? Alafu unakuta kuna mtu mwingine anapewa sera, wewe jitahidi tarehe 9 kwenda kuandamana. Una zaidi ya miaka 3 upo nyumbani, hauna ajira, unachagua kazi. Unachagua kazi. Wewe unakaa miaka 3 hauna ajira, wewe si mwizi, wewe mvivu. Miaka 3, miaka 3 unakula mawe au hivi? Hiyo serikali ambayo mnaipambania nyie, unasema lazima tuweke vitu sawa, tunataka tuishi kwa usawa na sisi tuishi tupate milo mitatu. Wewe unategemea serikali unayotaka wewe itakuletea hela nyumbani? Utakaa miguu juu ufanye kazi eh? Hizo kodi ambazo serikali wanataka kuendesha nchi wanazitoa kwa nani kama sio wewe mwananchi ambaye unataka ukafanye kazi upambane ili tuipate kodi yako? Msitufanye sisi Watanzania wengine kama wapumbavu. Sisi wengine tumeamua kujitoa. Sisi ni maskini, hatuna hela sawa, lakini sio maskini wa fikra. Hatuwezi kukubaliana na Watanzania wachache ambao mmepata maslahi yenu binafsi. Kuna watu wamewalipa huko nje ya nchi, wamewapa kibunda ili mvuruge amani ya nchi yetu. Hili swala halikubaliki hata kidogo. Mmeungana si yule huyo Mange Kimambi, mnajua mlichokipata, mnajua. Alafu bila aibu kabisa, gentleman, mwanaume umekaa kabisa, huna hata aibu, au uko nje ya nchi kwenye maandamano haupatikani, unaambia watu chukueni mabango, jitahidini, yani lazima, si imepanda imeshuka, mnalalamikia damu, damu za wezi. Hata wanaokufa kwa bahati mbaya, ina lillahi wa ina ilaihi rajiuni. Kweli kazi ya Mungu haina makosa, lakini kiukweli kilichotokea, hata kama ingekuwa ni wewe umeshika nafasi ya polisi, sidhani kama ungeonea mtu huruma. Anaye na kuchoma kituo cha polisi, angali kuna mahabusu ndani mule.
Mfano tarehe 9 watu wakitoka wakiuliwa hawakuhusu chochote kwa sababu haupo kwenye nchi. Kama umelipwa Nuruvazi sema. Huyo ni kijana wa kwanza. Na huyu ni Mkenya naye, na huyu Mkenya naye anasema kwamba Mama Samia na Museveni mkiona mtu wote analeta fyoko fyoko, yani mmalizeni, pigeni kwenye kichwa, si huku tunakuja kumalizia.
I want to ask President Museveni and President Samia Suluhu Hassan, if you get any busy bodies activist Who want to destabilize the sovereignty and the peace and tranquility of your country, finya hawa, warudishe nyumbani tuwamalizie.
So imekuwa ni maneno sasa hivi yameanza kushika kwenye social media pande zote mbili. Kila mtu anasema bana, hii vurugu haitufai, iwe ni Watanzania wenye vurugu, iwe ni Wakenya wenye vurugu, iwe ni Wauganda wenye vurugu, kwa sababu Wakenya, huyo jamaa anaongea, huyu ni Mkenya, anasema bana, sisi kama ni Wakenya hatukubaliani kijana wa Kikenya atoke aende kule Tanzania aende kufanya vurugu, au atoke Kenya aende Uganda aende kufanya vurugu, hatupo tayari. So mkimwona mjinga mjinga wote analeta fokofyoko, mpigeni kwenye kichwa. So mambo ndo yanapofikia sasa hivi, hali imekuwa mbaya, watu wamekuwa, kila mtu ametengana, kila mtu anaimba kivyake, so mambo yanazidi kuwa mabaya. Na unajua sasa hivi mpaka CNN imetoa ile satellite ya kwenda kuchunguza, ilikuwa inasema bana, wameenda wamefanya uchunguzi, wamefanya more research mpaka wamekuta zile sehemu maiti alikuwa amefukiwa. Sasa hivi anasemekana sijui ameenda kufukuliwa, lakini habari mimi sina uhakika nao, naitafuta vizuri, naifanyia more research na zile area nimepigia watu simu waende kunifanyia uchunguzi mwingi sana nijue, lakini sina uhakika guys, hiyo ni ukweli sio ukweli, mimi sina habari kwa sababu sina satellite wala sina chochote, siwezi kuongelea kitu ambacho sina uhakika nacho. So guys, mambo ndo yanavyokuwa, vijana sasa hivi wamecharuka, kila mtu amekasirika. Wao wanatoa ushauri wa kusema bana, acheni kuchonganisha, na hao wengine wanasema bana, wako sahihi. Sasa mambo ni sijui tuelekee wapi. Au wanasema bana, sisi maandamano ni haki, au wengine wanasema hapana, hakuna cha haki, mnakuja na uwizi. Kila mtu ana maoni yake, anatoa tofauti. Sasa wewe na wewe niachie maoni yako, unafikiri kitu gani katika pande hizi zote mbili? Ni upande gani unaona kama upo sahihi? Au wanaosema tunataka haki, au hao wanaotoka maandamano ya kwenda kuiba, au hao wengine wanaosema bana, maandamano mnayoyafanya sio maandamano, mnakuja kutuibia. So nawashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.